Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Man takallama samia Allahu nuqta, wa man sakata alima Allahu sirra, wa man asha fa alayhi rizqu, wa man mata fa ilayhi munkarabu, la tudriku al-absar wa huwa yudriku al-absara wa huwa al-latiful khabir. Uhayyikum bi tahiyatul Islam, atahiyatu alladhi awwaluha aman wa awsatuha rahma, wa hiya salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikhwani, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kutaka rehma na amani zimwendee kipenzi wa umma ambaye si mwingine ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, alhabibu alladhi turja shafa'ata likulli hawlin min alahwali muqtahimi. Ikhwani fillah, wapendwa na ndugu zangu kwa ajili ya Allah, enyi ndugu zangu wapendwa ambao tumeunganishwa undugu wetu na Allah tabaraka wa taala, leo nimekuletea maudhui, nimekuletea darsa ambayo muhasisi wake ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nimekuletea maudhui yenye kukuonya, maudhui ambayo yatafanya moyo wako na nyoyo yako ipate kumcha Allah tabaraka wa taala baada ya kupata mtikisiko mkubwa baada ya darsa hii na maudhui hii, ili turejee kwa Allah tabaraka wa taala hali ya kuwa nafsi zetu zimejisalimisha kwake. Ikhwani, ndugu zangu Waislam, katika darsa ya leo tutamzungumzia Muniba. Nani Muniba? Au ni nani mtoto wa Muniba? Hii ndiyo darsa ambayo tutakuwa tukielezea siku ya leo, darsa ambayo imebebwa na mkadima ambao nimeuzungumza, man takallama samia Allahu nukta, yoyote mwenye kuzungumza kauli yoyote, basi Allah tabaraka wa taala husikia mpaka nukta ya mazungumzo yake. Waman sakata alima Allahu sirra, na yoyote mwenye kukaa kimya basi atambue wewe unayosikiliza na kutazama mada hii na darsa hii ya Muniba, Allah tabaraka wa taala husikia mpaka siri ambazo umeziweka katika kifua chako. Waman sakata alima Allahu sirra waman mata fa ilayhi munkarabu, na yoyote atakayekufa yukaribu sana na Mola wake. Na hapa ndiyo pointi ya kwenda kumtazama Muniba kwa jicho la yakini, na tumtazame na kumsikia kwa moyo, na historia hii kufanye kana kwamba unamuona Muniba, na kisha ujipigie mfano wewe utakuwaje baada ya kuyasikia haya ya Muniba. Ikhwani, ndugu zangu Waislam, darasa hii imebebwa na kichwa cha habari, kichwa cha habari kinachozungumza ya kwamba kaifa sayakunu ahawaluna idha uhmilna ala a'naqi rijal, vipi hali yangu mimi mzungumzaji itakuwa, na vipi hali yako wewe unayenitazama hali yako itakavyokuwa. Idha uhmilna ala a'naqi rijal, pindi viwiliwili vyetu vitakavyokuwa vimebebwa na wanamume juu ya shingo zao, watakuwa wametubeba, na hapo sisi na ulimwengu tayari tumeshaagana, kana kwamba sasa sisi na ulimwengu tena ndo hatutoonana tena na wale waliopo katika ulimwengu. Tunakwenda katika safari ambayo ni safari ya mbali, safari ambayo haina kuaga, na hata ukiaga haina zawadi za kujiandaa isipokuwa ni amali njema ambazo mwanadamu anaondoka nazo kuelekea nazo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na kaida hii na neno hilo likiwa limebebwa na aya ya Allah tabaraka wa taala, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, kullu nafsin dhaikatul maut, kila nafsi, kila chenye nafsi, kila kinachohema, kila kinachotembea na kisichotembea kitaonja umauti, na tutaelekea kwa Allah tabaraka wa taala. Laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, tutarejea kwa Allah tabaraka wa taala mmoja mmoja kama vile ambavyo tulivyokuja katika mgongo wa ardhi mmoja mmoja. Ikhwani, ndugu zangu Waislamu, mara nyingi tumekuwa tukiwabeba wenza wetu katika mabega yetu, na wakati tunawabeba kana kwamba wao wanatueleza na kutuambia ya kuwa hata sisi au mimi uliyenibeba nilikuwa mfano wako wewe, na niliwabeba wengi kuwapeleka huko mnakonipeleka. Basi tambua kwa kuwa mimi nilikuwa mfano wako wewe, basi jua na wewe siku moja ambayo haina jina Allah tabaraka wa taala atakuita, na wewe utabebwa kama ambavyo umenibeba siku ya leo. Yoyote atakayebeba jeneza baada ya kuona darsa hii, basi ajipigie mahesabu, ajitathmini kana kwamba yule aliyembeba anamwambia maneno hayo matukufu, basi huyu mwanadamu ataishi kwa Tahadhari katika ulimwengu na ataishi hali ya kuwa anamtii Allah tabaraka wa taala. Muniba, ikhwani fillah, ameeleza Ibn Jawziyya rahimahullah alayhi, ameeleza mwanazuoni huyu mkubwa, rehma za Allah na tabaraka wa taala ziwe juu yake kwa maelezo aliyotupa, na ameandika katika kitabu chake, kanat fi Iraqi, palikuwa katika mji wa Iraqi, imraatu, mwanamke, yuqalu laha Muniba, aliyekuwa akijulikana kwa jina la Muniba. Muniba huyu alikuwa na mtoto wake, mtoto ambaye kad alifat ibadat, ameifahamu ibada ya Allah tabaraka wa taala, a'dhamu min ummiha, ibada ameishika vizuri, na alikuwa akimcha Allah tabaraka wa taala kuliko alivyokuwa akifanya matendo mama yake ya kiibada, mpaka ikafikia katika miji ya Iraqi watu wote wakawa wanajua binti huyu Muniba ni binti ambaye ni mcha Mungu, ni binti ambaye amejikaribisha kwa Allah tabaraka wa taala, ni binti ambaye hakuacha sala, ni binti ambaye hakuacha kufunga Ramadhani, ni binti ambaye hakuacha sunna mbalimbali za saum, ni binti ambaye alikuwa akiamiliana vyema na majirani zake, ni binti ambaye alichunga mipaka yake na mipaka ya wenzie, ni binti alijua haki zake kwa Mola wake na akajua haki za Mola wake kwake. Hivyo binti huyu akaishi katika toa ya Allah tabaraka wa taala. Mungu au Allah tabaraka wa taala akanyanyua utajo wake kwa kujulikana kwa ucha Mungu katika ardhi ya Iraq. Ikhwani, ndugu zangu Waislamu, kitazame kisa hiki. Tembea na mtoto wa Muniba ambaye kiumri hakutimia hata umri wa miaka 20 au hakutimia miaka 18, bimaana alikuwa na umri wa kati na kati, anatazamiwa kwenda kuvunja ungo, anatazamiwa kuanza kuandikiwa madhambi na Allah tabaraka wa taala, lakini akidumu katika ibada ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Jitazame wewe ambaye una miaka 25, una miaka 30, una miaka 40, una miaka 50 na bado miaka yote hii umeitumia katika kumwasi Allah tabaraka wa taala. Kaifa sayakunu ahwaluna idha uhmilna ala a'naqi rijal, vipi zitakuwa hali zetu tutakapokuwa tumebebwa juu ya mabega ya wanamume kwa ajili ya kwenda kuzikwa? Ndugu zangu Waislamu, ewe unaitazama klipu hii na video hii, siku moja miongoni mwa masiku likatimia lile neno la Allah tabaraka wa taala kwa mtoto wa Muniba, kwa mtoto ambaye alikuwa ni kiigizo chema katika ardhi ya Iraq, kwa mtoto ambaye alikuwa ni kivutio na majivuno kwa huyu Muniba juu ya mwanaye alivyomlea katika misingi ya Allah tabaraka wa taala. Wewe mwanao unamlea katika misingi ya nani? Je, unamlea katika misingi ya kilimwengu na kidunia, au unamlea katika misingi anayoridhia Allah tabaraka wa taala ili ujivunie kuhusu yeye duniani na kesho kiyama? Ikhwani, ndugu zangu Waislamu, likamkuta jambo zito huyu mtoto wa Muniba, likamkuta jambo ambalo kila mwanadamu litamkuta. Mimi ninayezungumza litanikuta na wewe unaonitazama litakukuta. Hili ambalo tumelizungumza hapo awali, Allah tabaraka wa taala aliposema kila nafsi itaonja mauti, mtoto wa Muniba anaitwa na Allah tabaraka wa taala, na dalili zake za kutokwa roho watu wakazifahamu mapema. Taarifa zikaenea kwamba mtoto wa Muniba, mtoto ambaye alikuwa ameijua ibada ya Allah, mtoto ambaye alijichunga juu ya mipaka ya Allah tabaraka wa taala, Mola wake leo amemwita, leo anakwenda kuishi katika maisha ya barzakhi, leo anakwenda kuwa karibu na Mola wake Allah tabaraka wa taala kuliko walimwengu waliomzunguka katika kumkafini na kumuosha. Taarifa zile katika kutembea, ikhwan, zikamfikia mtu mmoja mwanazuoni mkubwa alikuwa akiitwa Hasan Basri rahimahullah. Hasan Basri, rehma za Allah ziwe juu yake, Mwenyezi Mungu amrehemu na ampunguzie mazito ambayo anahisi kwake au anahisi Allah tabaraka wa taala aliyakosea. Mwenyezi Mungu amrehemu yeye pamoja na sisi. Taarifa zikamfikia Hasan Basri, faqama musri'an, akainuka Hasan Basri hali ya kuwa ni mwenye pupa, mwenye haraka, mwenye kukimbia, anataka kumuona mtoto wa Muniba katika hali yake ya sakaratul mauti. Vipi hali yake imekuwa mtoto wa Muniba? Fawajada, lakini katika kuinuka kwake, faqama musri'a fadakhala, akaingia Hasan Basri. Baada ya kuingia Hasan Basri, fadakhala ilaiha Hasan Basri, akaingia kwa yule binti alipolazwa. Fawajadaha yabqi, akamkuta binti yule analia.
Binti yupo katika sakaratil maut, binti ambaye ameijua ibada ya Allah, binti ambaye alikuwa anatazamiwa mwisho wake utakuwa mwema. Hasan Basri anamkuta yule kijana analia. Hasan Basri akashangaa kwa mtoto ambaye hajafikia kumwasi Allah tabaraka wa taala, kwa mtoto ambaye mwenye sifa njema Allah tabaraka wa taala amenyanyua jina lake kwa mfumo huo, mtoto ambaye amejichunga katika mipaka yake baina yake na Allah tabaraka wa taala, kwa nini analia akiwa katika sakaratil mauti? Hasan Basri hakuweza kuvumilia, ikabidi amuulize, lima tabqi, kwa nini unalia ya ewe mtoto wa Muniba? Lima tabqi, lima tabqi, kwa nini unalia? Kwa nini unalia ewe mtoto wa Muniba? Muniba amekulea katika mazingira mazuri, leo unarejea kwa Allah unalia. Yule mtoto anamjibu, anamwambia, ya Aba Saidi, ewe Aba Saidi, lima la abki, lima la abki, lima la abki, ewe baba yake na Saidi, kwa nini leo nisilie? Kwa nini leo nisilie? Kwa nini nisilie? Wa hadha shababi, na huu ujana wangu, uzuri wangu, ubarobaro wangu, binti ambaye navutia nikijitazama katika vioo. Na enyi wa mabinti ambao mkijitazama katika vioo mnajiona mnavutia, mnajiona wazuri, mnajiona warembo. Allah tabaraka wa taala amekupangilia kana kwamba ulikuwa unataraji Mwenyezi Mungu akuumbe hivyo. Enyi ambao Allah tabaraka wa taala amekujalieni kuwa na nywele nzuri, amekujalieni kuwa na maumbile mazuri, tazameni huyu mtoto wa Muniba, naye alikuwa mzuri mfano wenu. Angalia maneno ambaye anamwambia Aba Said, ya Aba Said, wa hadha shababi, na uzuri wangu wote niliokuwa nao, uzuri ambao nikikoga maji yanateremka. Enyi ambao ni mabinti, mkikoga maji yanateremka, mkijipaka perfume mnanukia, mkivaa nguo nzuri nguo zinaendana kana kwamba mmezaliwa nazo kutokana na uzuri mlionao. Sikilizeni maneno ya Muniba, mtoto wa Muniba. Mtoto wa Muniba anasema, wa hadha shababi, na uzuri huu alikuwa ufaidi mume wangu, walikuwa wafaidi kwa kujitazama wazee wangu, nilikuwa nijifaidi kwa kujitazama mimi mwenyewe. Leo yudfanu fi turabi, uzuri wangu huu unakwenda kulazwa chini ya madongo. Limala abki, limala abki. Ya Aba Said, ewe Aba Said, haujamsikia mama yangu hapo nje akimweleza? Lakini mbaya zaidi, huu ujana wangu huu unakwenda kulazwa katika kaburi, na wakati sijashiba ibada ya kumcha Allah tabaraka wa taala, bado sijashiba ibada ya kumcha Allah tabaraka wa taala, bado sijashiba ibada ya kumcha Allah tabaraka wa taala, mpaka roho yangu itakapofika katika mitulinga nipate mapokezi ambayo kila Muislamu anayatarajia pale ambapo mwanadamu anapokufa, kupata mapokezi mazuri kwa kuambiwa ya ayatuha an-nafsul mutmainna irji'i ila rabbik radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ya Aba Saidi, bado sijashiba ibada ya kumcha Allah tabaraka wa taala, lima la abki, kwa nini nsilie? Ya Aba Said, ewe Aba Said, hujamsikia mama yangu hapo nje akimweleza baba yangu, ishtari albinti kafanan hasana, emu kamnunulie binti yetu sanda iliyokuwa nzuri. Ewe mtazamaji unaotazama klipu hii, katika maisha ya kilimwengu au kwa uzoefu wako, pale tunapofiwa kuna sanda iliyokuwa nzuri na sanda iliyokuwa mbaya, au ni hofu tu ya mama mtu kwa sababu anaondokewa na kipenzi chake, anaondokewa na mwanae. Nawe mtazame mwanao ambao unamtazama kwa jicho la huruma, unayempenda, unayemthamini, yakimkuta hali kama hayo, au ikimkuta sakaratil mauti, utatangatanga kiasi gani? Je, utatangatanga kama Muniba juu ya mwanae? Anamwambia, hujamsikia baba yangu akimwambia kamnunulie mtoto wetu sanda iliyokuwa nzuri. Hakuna sanda iliyokuwa nzuri katika mgongo wa ardhi, na wala hakuna mtu anaweza kashona sanda akatembea nayo njiani kama mavazi au nguo, kuonyesha hali ngumu na mama anavyoonyesha mapenzi kwa mwanae, na ile hali kwamba amejitahidi kutokukubaliana nayo, lakini la Allah limetimia. Akamweleza tena, ya Aba Said, ewe Aba Said, hujamsikia tena mama yangu akimwambia baba yangu, wahmiru albinti qablan wasi'a. Baba Muniba, Nenda kamchimbie ewe mume wangu, nenda kamchimbie mtoto wetu kaburi lenye wasaa, kaburi lenye upana mkubwa. Ikhwani, kwa wale mliochimba makaburi, kwa wale ambao mmekwisha kuwachimbia wenzenu makaburi, tuulizaneni maswali. Kuna kaburi ambalo lenye wasaa mkubwa, lenye upana mkubwa, au kaburi ni baina ya nyayo ya mwanadamu inayopimwa urefu wake na kwenye kisigino chake ndipo atakapolazwa mwanadamu katika kaburi hiyo? Ya Aba Said, ewe Aba Said, lau ajhazu ila Makka, lau leo ningepata fursa ya kwenda kuizuru Makka, arkaba ya Allah tabaraka wa taala, la adhala bukai. Mtoto wa Muniba anamwambia ningelia sana, ningelia sana. Liannani, kwa sababu gani? Kwa sababu yangu mimi ufariq, mimi naachana na vipenzi vyangu, naachana na majirani zangu, naachana na wazazi wangu, naachana na watu nilioamiliana nao vizuri, na leo nakwenda kulazwa katika mgongo katika tumbo la ardhi, naondoka na waacha vipenzi vyangu. Unaonaje Aba Saidi kwa mtu mwenye kusafiri safari ya mbali, safari ambayo hatarajii huko atakaporejea atarejea muda gani? Safari ambayo una uhakika nikienda nimekwenda, na huenda mnaweza mkaja mkakutana siku ambayo ni siku mbaya. Umeondoka unalia kwa ajili ya ndugu zako na jamaa zako, na si kila anayekufa basi anakufa kutokana na mazito anayokwenda kukutana nayo. Wengine wanalia kwa sababu wanaachana na wapendwa wao na hawajui ni lini watakutana nao. Huenda mimi na wewe tukakutana siku mbaya, siku nzito ambayo Allah tabaraka wa taala anasema yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nu yughni. Huenda inawezekana ni siku hiyo, siku ya kukimbiana, na kila mmoja akawa na jambo lenye kumtosheleza yeye na nafsi yake. Ikhwani, ndugu zangu Waislamu, Muniba anamwambia, mtoto wa Muniba anamwambia Aba Said, ningepata fursa kwenda kuizuru Maka, la adhala bukai, ningelia sana, kwa sababu leo mimi naachana na vipenzi vyangu, naachana na watu ambao nilikuwa nikiwapenda, na kwenda kulazwa katika madongo, na kwenda kulazwa sehemu ambayo waliwazi wangu watakuwa ni funza na wadudu wa kaburini na wadudu wa ardhini watakakuwa wakipita upande wangu mmoja na kwenda upande mwingine, huku wakizitafuna nyama zangu. Ndipo mshairi mmoja akazungumza mashairi yake akasema, falya'lamu al-insanu anna al-mauta masrahuhu wa turaba madjahuhu wal qiyamatu maw'iduhu wad-dudatu anisuhu. Mshairi huyo akazungumza maneno makubwa mno, akasema faliya'lamu al-insana anna al-mauta masrahu, mwanadamu angefahamu kadiri siku inavyozidi kusogea basi mauti yanamkimbiza, mauti yanamkaribia. Enyi ambao zikifika siku zenu za kuzaliwa mwawaalika watu, mwatengeneza keki, lakini pia mnaimba happy birthday, mnapongezana. Wapongezana kwa lipi? Ni bora kupongezana kama umefanya ya kheri katika mgongo wa ardhi. Umemridhisha nini Allah tabaraka wa taala? Tumia siku hiyo kufunga, tumia siku hiyo kumtaka Allah tabaraka wa taala istighfari, kwa sababu kadri miaka inavyokatika ndivyo umauti unavyokukimbilia na unavyokusogelea. Jua kwamba umepunguza katika umri wako mwaka mzima, mauti yamekukaribia. Faliya'lamu anna al-insana anna al-mauta masrahu, mwanadamu angejua mauti yanamkimbiza basi asingeacha kukaa katika nyumba za ibada. Anna al-mauta masrahuhu wa turaba madhjauhu, lakini marejeo yake na mwisho wake ni katika mdongo au katika mchanga au katika tumbo la ardhi. Mwanadamu huyu angekuwa anajua asingeacha katika maisha yake kumtaja Allah tabaraka wa taala. Ungemkuta mwanadamu anamtaja Allah tabaraka wa taala, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Mwanadamu akifanya shughuli zake utamkuta na kalma hiyo, subhanaka la ilaha illa anta al-ghawthu al-ghawthu khalisna minan nar ya rabbi. Angekuwa anamuomba muepushe Allah tabaraka wa taala na moto wa jahannam kwa haya yote ambayo mwanadamu angefahamu. Lakini kubwa zaidi aliyokuwa akilizungumzia Muniba, wadudatu anisuhu, na waliwazi watakaotuliwaza mimi na wewe katika kabri ni wadudu watakaokuwa wanatafuna nyama zetu taratibu. Siku ya kwanza umezikwa kwa joto lile, unavimba. Baada ya siku ya tatu mwili wako unapasuka, unajiachia. Baada ya hapo wadudu wanakula kile ambacho umepangiwa kuwa ni riski kwao kupitia nyama zako na uzuri wako, na kwenda kuishia katika madongo. Lakini haitoshi, ardhi itaanza kutafuna mifupa yako. Mwisho wa siku unabaki fuvu, fuvu ambalo wakipita wajenzi wanajenga barabara au wanajenga gorofa, wakigundua hapa kulikuwa kuna makaburi, sharti wafukue, na wewe Kufukua wanakukuta ni fuvu, na lile fuvu wanakwenda kuliweka katika majumba ya maonyesho au kukulitengenezea kaburi jingine huko. Kaifa sayakunu ahwaluna idha uhmilna ala a'naqi rijal, vipi zitakuwa hali zetu pindi ambapo tutakuwa tumebebwa juu ya mabega ya wanamume kwa ajili ya kwenda kuzikwa. Matokeo yake Muniba, baada ya kuyasema hayo, roho ikafika katika mitulinga, na hapa ndipo pagumu mno, na hapa ndipo penye tabu mno. Allah tabaraka wa taala anatueleza asema, Kalla idha baraghat at-taraqiya wa qila man raq wa dhanna annahu al-firaq waltafat as-saqu bis-saqi ila rabbika yawma idhin al-masaq fala saddaka wala salla walakin kadhaba wa tawalla. Ndugu zangu Waislamu, Allah tabaraka wa taala anaeleza habari ya roho zitakapofika katika mituringa. Insha Allah, kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala, kadri siku zitakavyozidi kwenda, tuzidi kuangalia online TV, ZVP online TV, kwa ajili ya kupata safari ya Muniba ilikuwaje na roho inapofika katika mitulinga inakuwaje. Kwa haya machache na yatoshe, ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni katika darasa hii ambayo muasisi wake Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ikhwani, usikose kufuatilia vipindi hivi na usikose kuwasambazia wengine ambao wanataraji kupata ujumbe huu ili waweze kubadilika. Hasa Mwenyezi Mungu atanilipa mimi na atakulipa na wewe ambao utakaosambaza klipu hii. Kwa kila ambaye atakayeona klipu hii na yule ambaye atarejea kwa Allah tabaraka wa taala juu ya safari ya Muniba, na wewe utakuwa umechangia kwa kusambaza klipu hii. Mwenyezi Mungu atulipe janna, Mwenyezi Mungu atulipe pepo, Mwenyezi Mungu atukutanishe na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa aqul lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.